Wewe umeniita hapa unasema mimi namshirikisha msichana wa kazi mambo yetu, wakati wewe huo malaya wako unaofanya na yule bodaboda anauona. Unakuja hapa mimi unanichamba. Huna hata aibu?
Lakini msichana wa kazi sio suluhisho la ugomvi wetu. Na mimi sijagombana na wewe, unamsikiliza tu anatoa wapi maneno mume wangu. Atatugombanisha hao watu wanakuwa wanapangwa, wakitoka huko wanapangwa. Nenda karibu nyumba ya mtu uingie wewe. Eh? Hawa wanatumwa wanakuja pana kazi lakini wanafuata na malengo mengine kwamba nyumba ikishaharibika ndio wanaikamata wao. Unategemea mimi hapa nikishaondoka watoto wote awalea peke yako au msichana kazi atawatunza watoto?
Mimi na imani kubwa sana. Wanawake wengi walikuwa malaya duniani wamekosa wanaume sahihi. Wanawake waliokuwa malaya wengi duniani wamekosa mwanaume sahihi. Lakini wewe umempata mwanaume sahihi. Simu yangu unashika unaichezea unavyotaka. Umeona message ya mwanamke yote inaingia? Lakini wewe ni wa kwanza kunifanya mimi nitoke nje ya ndoa. Nyie wanawake nyie ndio mnasemaga, oh, wanaume ndio wasababisha tutoke nje ya ndoa. Lakini nyie ndio wanawake miongoni mwenu mnasababisha wanaume wakatata vimada vikupangia nyumba na kuzaa nao. Mwisho wa siku mkishajua mnasema mwanaume huyu mpumbavu. Kumbe mpumbavu ndio wewe mwenyewe. Kwa mke wangu mimi ninachokuambia, tu watulivu ndani ya ndoa yetu. Tusi wajinga. Tumezaa sisi, tuna watoto. Leo hii mimi tukiachana mimi na wewe hapa, nikakupa talaka ukaenda kwenu, wale watoto wataishije? Usione watoto wengi duniani au wanawake wengi wamepoteza ndoto zao kwa sababu walivunja ndoa zao kwa mikono yao wenyewe. Ndio ile inapelekea watoto wengi wanabaki mitaani. Watoto wengi wanakuwa kuwa makahaba kwa sababu baba na mama hawaelewani. Baba na mama hawawezi kutengeneza uwiano mzuri ndani ya ndoa zao. Wakati ndoa ni umoja. Tuko hapa kujenga familia bora. Hatuko kuzalisha machokoroa wa kuzalisha jamii. Ila tuko katika kujenga familia bora. Sawa mke wangu?
Nimekuelewa mume wangu. Nimekuelewa. Naomba tuishi kwa amani. Na tuangalie sana haya maneno ya watu, sio nafatisha sana. Unaposikia kitu jifunze hata kwa watu chooni.
Kidoti, najua maamuzi unayochukua juu ya mke wangu nadhani umeyaona. Na mimi ule mwanamke alinikera sana katika maisha yangu. Aliniumiza sana moyo wangu. Alipelekea hadi familia yangu kutokuelewana na walimu shuleni kwa sababu watoto wangu walikuwa wanafeli sana shuleni. Kwa sababu alikuwa anashuhudia ugomvi mimi na mama yao. Na ugomvi ule ulipelekea wao kufeli masomo shuleni. Lakini watoto wangu walinikalisha chini. Wakaniambia, kwa nini baba usimuoe dada Kidoti? Kwa sababu mama haambiliki wala shikiki.
Sawa. Ila kwanza cha kwanza tu kwanza nikupe hongera kwa kupambania mahusiano yako, ndoa yako pamoja na mke wako. Kwa sababu matatizo aliyokuwa analeta mle ndani, changamoto, shida, nilikuwa naziona. Hakufuli nguo, akitaka sijui kukuandalia chakula anaita dada wa kazi, njoo. Mimi ndo nifanye kila kitu. Yaani majukumu yake yeye nilikuwa nakutekelezea mimi hapa. Kwa hiyo acha tu nikuahidi kwa hilo kwamba nitakupenda, nitakujali na watoto wako nitawachukulia kama watoto wangu. Kwa sababu msemo anasema kwamba mama wa kambo huwa anatesa sana watoto wa wenzie. Lakini kwangu itakuwa mama wa kambo ni kama tu mama mzazi. Nikuahidi tu kwa hilo.
Kidoti, maneno hayo nilikuwa nikiambiwa na mke wangu. Maneno hayo matamu nilikuwa nikiwa niambiwa na mke wangu wa ndoa kitandani kwamba hawezi kunisaliti na hawezi kuniacha. Lakini mwisho wa siku penzi alienda kuligia kwa boda boda ambaye alikuwa anamtuma nyumbani kwangu. Peleka hichi, peleka kile. Lakini Kidoti, sio kama kuwa kama wale.
Siwezi kuwa na kama mke wako kwa sababu wanawake pia tunatofautiana. Kila mtu na tabia yake, kila mtu na malezi aliyotokea kwao. Si kama nyinyi pia wanaume, wengine wanakupenda pombe, wengine hawapendi, si ndio?
Basi na sisi pia wanawake ndio hivyo hivyo, kuna wengine wenye walombwa na tamaa na wengine ambao hawana tamaa. Kwa mimi nakuahidi sitorudia makosa kama yale aliyofanya mke wako. Sitaweza kuwa na tamaa. Nitakupenda na nitakujali.
Moyo wangu bado una majeraha sana. Lakini Kidoti, jambo lingine la nyongeza juu yako. Naomba ukawe mke bora sana kwangu. Ukae mwanamke wa kuijenga familia yangu. Ukae mwanamke wa kuwa bora kuigwa katika jamii hii inayotuzunguka.
Usijali kwa hilo. Yaani kwa hilo labda tu niangushe wewe.
Kidoti, mimi siwezi kukuangusha kwa sababu nimekupenda mimi, pia watoto wangu wamekupenda. Kwa hiyo nitakuwa na familia yenye upendo ndani yake.
Usijali kwa hilo. Ila nami naomba uwe mume bora kwangu.
Usijali kwa hilo.
Mama, mimi ingawa ni bado binti mdogo, lakini masuala ya mahusiano sijui ndoa haya siyajui vizuri, lakini kuna kitu nataka tu nikushauri. Nasikia kwamba sijui na mahusiano na huyu wa bodaboda, ingawa sina hakika sana, lakini inavyoonekana ni kweli unatoka naye kimahusiano. Nikushauri tu kwamba hebu kwanza msikilize baba. Mbona babangu mimi anakupenda sana, anakujali, kakujengea nyumba nzuri mamangu, cheki unaishi vizuri, maisha mazuri. Msikize baba, mpende baba, achana na hao watu wa nje mamangu. Nakushauri tu, ingawa ni utaniona ni binti mdogo, sijui chochote kwenye mahusiano, lakini baba anakupenda sana. Naomba msikilize sana baba. Analalamika kila siku, anakuja anaongea, mnagombana, kisa sijui wa bodaboda. Hebu achana naye, afu muangalie baba anataka nini, baba anapenda nini. Naomba tu msikilize baba. Sawa mama? Mama, mwanamke mpumbavu anavunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe.
Sitaki uniingilie, nimekwambia. Sitaki uniingilie tena, nyamaza. Sitaki mambo ya kipumbavu uniletee hapa upumbavu wako. Kilichokuleta hapa ni kazi, sio kuingilia ndoa yangu. Wewe unaweza kunishauri mimi ndoa wewe? Hivi mtoto kama wewe ulivyo, mtoto mdogo kama wewe, uanze kunishauri au wewe unamtaka mwanaume? Umekuja kufanya kazi au unamfuata mume wangu ndani? Sitaki kabisa ujinga wa kuniingilia ndoa yangu mimi. Niache na familia yangu, niache na ndoa yangu. Sitaki unifundishe ndoa. Tena nakwambia, sitaki uniingilie kwenye ndoa yangu. Na sasa wewe ndo unapeleka maneno kwa babako ya uongo. Sitaki kabisa ujirudie hicho huo upumbavu huo. Yaani wewe kila siku unakuwa ni mtu wa maneno maneno, mtu wa maneno maneno. Nilikosa kukutoa kijijini kuleta hapa kwangu wewe na utaondoka. Yaani akisha mimi mume wangu akiniacha hapa na hapo hutokaa, utaondoka. Sitaki nikuone humu ndani.
Mama, mimi nimeona mbali. Panapoelekea mtakuja kuachana na baba. Sababu mtu akishampenda mtu alafu akaja akachoka, ujue kachoka mazima. Nakushauri tu mama yangu, msikilize baba. Kwa hiyo nakuomba tu mama yangu, mpende baba na umsikilize anataka nini. Hebu jenga kwanza mahusiano yako mazuri kati ya wewe na baba. Achana na hao sijui wa bodaboda sijui nini, yani wanakupotezea tu ndoa yako. Watakuvunjia ndoa yako afu mwenzako aenda na relax na mwanamke mwingine, wewe utabaki mtaani. Atakuja mwanamke mwingine atakayependana na baba.
Umesikia wewe binti? Ngoma usiyojua kuicheza usije ukaingia kati kucheza. Fuata kilichokuleta. Sitaki urudie tena.
Wewe mwanamke, hivi unanitafuta nini mimi wewe? Yaani wewe ni mwanamke kabisa ambaye nimekuweka ndani, nimekuheshimisha wewe kwenu. Wewe mwanamke, mbona uliziki? Mwanamke, nimekujengea nyumba nzuri kama hizi. Unakula unachotaka, unaishi maisha mazuri. Una gari nzuri ya kutembelea. Unatumia simu ya gharama. Unavaa nguo ambayo unaitaka wewe. Sasa wewe ni mtu ambaye kwenda kunivua nguo kule kwa watu. Unaenda kuzalilisha sehemu ambayo mimi nastareheka mimi na wewe. Unaenda kuwapa watu ajabu ajabu. Watu wapumbavu hawana hata maana yote kwenye maisha yako.
Hivi wewe ni mtu wa kwenda kufanya mahusiano na dereva boda boda? Huyu boda boda ambaye tunamtuma hapa nyumbani, kachukua gesi, kachukua nyama buchani.
Mume wangu, nimekosa nini? Mbona unakuwa ushii lawama? Kila siku ukija ndani ni mtu wa kufoka, ni mtu wa kufoka. Mume wangu, na mimi nachoka, kila siku ni mtu wa kufoka. Kwani una shida gani? Hebu niambie kwanza, una tatizo gani?
Lakini ninachokuambia, hii tabia ambayo inaendelea unaifanya ndani ya ndoa yetu itasababisha hatari ya maisha yako wewe. Kwa sababu wewe nimekuheshimisha, nimekuweka ndani. Ni wanawake wangapi ambao wanaenda kwa waganga kutafuta ndoa? Ni wanawake wangapi ambao leo hii wanalia, waenda kwenye makanisa kuomba kupata wanaume?
Mimi sijaenda kufanya kitu kama hicho. Yaani kila siku mume wangu boda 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 boda. Yaani humu ndani hatulali, hatuli, hatuamki, ni boda boda. Mnataka nifanyeje mume wangu? Mzee wa boda boda sio analeta hapa, naomba wewe unaleta vitu wewe mwenyewe. Yaani pambana, fanya kazi zako zote. Wewe unahakikisha unaleta vyakula vyote hapa mwenyewe. Mimi sitoki na boda boda hapa, sitaki nimuone anakuja tena.
Alafu wewe mwanamke, tambua kuwa mimi nawe tumezaa, tuna watoto. Wale watoto wanatuangalia sisi, umoja wetu sisi ndio unaweza kujenga watoto wakawa na tabia nzuri. Siku zote ndoa njema inalea watoto wenye hakima na busara. Lakini ndoa ikiwa na migogoro, basi watoto watajua sifa za baba zao na mama zao.
Na ndio maana kuheshimu mume wangu, siwezi kufanya kitu kama hicho. Mimi najijua nina familia. Siwezi kuharibu mimi ndoa yangu kwa ajili ya mtu mmoja mpuuzi eti wa boda boda. Nitoke huko mimi na akili zangu timamu niache mume wangu. Tuna maisha mazuri. Leo nikatembea na boda boda. Naenda kufuata nini? Naenda kutafuta nini?
Sawa, nakusikiza.
Unitosheleze au?
Nisikilize nikwambie mke wangu. Siku zote mwizi hata kama kaonekana anaiba, atasema mimi sijaiba pale. Hata kama anajua yeye ni mwizi, ataweza kujitetea kwa namna yote ile. Lakini mke wangu, tambua, nimeacha wanawake wengi sana, nikakuchagua wewe, nikakuweka ndani na tukatengeneza mazingira ya ndoa, nikatambulika kwenu, nikakuoa kwa heshima na busara, nikakuvisha taji la upendo, kwamba kama mwanamke wa kuheshimika, mwanamke mwenye ndoa yake.
Mume wangu, haya ni maneno tu, usiwasikize watu wa pembeni. Hii wakati tunatafutana mimi na wewe tulikuwa wawili, mimi na wewe. Leo wameingia watu hata zaidi ya 10. Huyu anakuambia hili, huyu anakuambia hili. Unaocha unawaamini. Kwa nini usiniamini mimi mkeo? Nakwambia kila siku. Niamini mimi, usiamini watu wa nje. Hii ndio tulifunga mimi na wewe. Kwa nini unahakikisha watu wengine kwamba mimi nakuwa natembea na bodaboda na wewe wanakuambia unaamini? Usifanye hivyo mume wangu. Elewa kwamba tunachokifanya unawapa watu kichwa kule, kesho tunakwambia tena neno lingine. Utakuja unifukuze mimi, alafu baadaye utajilaumu wewe. Atakayekuja hata kulea watoto wangu humu ndani, mimi sitaki watoto wangu walelewe na mtu mwingine.
Siku zote muungwana wa nafsi inaweza kaa mikono yake ni mibaya kufanya dhambi. Na ndio maana nakwambia ndoa yako unaweza kuivunja kwa mikono yako mwenyewe pasipo wewe kujua, aidha marafiki, aidha tamaa zako mwenyewe. Kwa hiyo ninachokuambia mimi kwa mara ya mwisho, hii tabia ukiendelea nayo, kwa sababu na ushahidi wa kutosha. Usione wanandoa wengi wanaishi katika ndoa zao, wanaishi kutimiza wajibu wa watoto, wasambaratishe familia zao, lakini mapenzi ndani yao yakuwa ishaisha moyoni mwao. Ndoa nyingi watu wanaishi kwa ajili ya watoto, hawaishi kwa ajili ya kupendana. Kwa hiyo mke wangu, kuwa makini sana, anaweza akakuacha muda wote.
Shiza, wewe ni kijana mzuri sana ambaye nakupenda sana na show zako nimezielewa sana. Yaani kuhusu hiyo habari ya huyu mzee, wewe usiogope wala nini. Niachie mimi, nitajua nini cha kufanya kupitia huyu mzee. Ila mimi na wewe naomba usiniache. Tuendeleze penzi letu. Ikiwezekana penzi letu yaani lifike mbali, hatimaye tuwe mke na mume. Mimi nimenielewa, kwa hiyo nakupenda sana.
Shida yule mfanyakazi wako uliomleta, sijui yule, sijui mruguru hata eleweki, sijui mshamba wa wapi rafiki yangu yule. Kama ndo mara ya kwanza kuja mjini bwana.
Achana na mfanyakazi wa ndani. Wewe niachie mimi, nishakwambia kila kitu hadi nitamaliza. Mfanyakazi mimi ndio nimemleta hapa ndani. Na ninaweza kumuondoa akaja mwingine ili asizidi kutuharibia au tumuondoe. Na nitafanya kila mbinu. Aidha nimuozeshe kwa mtu au nimrudishe kijijini kwa sababu nitakazojua mwenyewe. Kwa hiyo usiwaze.
Sema unikwambie kitu. Mimi mwenyewe sifagilie wala nini. Mimi kama unavyojua mwenyewe sichekeshi, sifanyaje. Yaani nakupa show zote na mwenyewe unajua Yaani nikiwa niko endo vile vile, si unajua sichekeshi, si unajua? Unaliona vizuri kabisa, au sio bwana? Kwa hiyo sasa ninachokwambia mimi hapa hapa kwenyewe sitaki tena kusikia maneno sijui ya nani, sijui vya nani, sijui nani, sijui muosha vijiko, atajua mwenyewe. Hapa ninachokwambia mpaka dakika hizi hapa. Yaani wewe hapo kwenyewe mimi nishaamua kama ubaya ubwela, yaani kama unavyoona ni kauli ya Simba ile ubaya ubwela ndio nishaamua hivyo. Kwa hiyo mtu hapa ninavyokuambia mpaka dakika hizi hapa zenyewe, yaani wewe usiwaze. Tutaishi.
Yaani hapo kwenye mimi nakusikiliza wewe tu. Vipi? Na mimi sijali hata kwetu sio, oh, umechukua limama jitu zima limshangazi, mimi sijali, mimi ndo napenda mishangazi. Wewe unajua lazima limpa limshangazi. Wewe hapo cha kufanya, wewe usiwaze. Mimi na wewe mgonjwa wa kisukari achana naye, wewe njoo. Utaruona, unajua kama unavyoonaga ni. Wewe acha tuende kuona hapo. Yaani mimi hata ninavyoenda kukwambia mimi hapa hata sasa hivi mimi imetokea la kutokea hata kama ndugu zangu wote wakukatae. Mimi si ndo najua utamu wangu mimi mshangazi eh. Uelewa raha jamaa. Unajua na kunyumbulika. Sasa nikwambia kitu, wewe usiwaze. Yaani hapa ninapokuambia mpaka dakika hizi hapa zenyewe mimi ubaya ubwela. Yaani linalotokea litokea au sio bwana?
Ndugu mara mpenzi wangu usijali, yaani yule ataondoka.
Yaani ndio vile vile. Ndio tumekutana wote. Wote watu wa pwani.
Afu Shizo wewe. Hivyo Shizo wewe ndugu yangu, eh? Mimi unajua nilikuwa nakuheshimu sana Shizo. Nakuona mtu wa maana kabisa, lakini kumbe Shizo wewe ni aushu. Unajua juzi kati mimi nimekaa pale kijiweni kwangu pale. Sikaja mumewe yule mshangazi wako.
Ah?
Ah, mimi sinakwambia. Amekuja pale kindaki ndaki mwanangu. Oya, huyu Shizo ndo nani? Nikamwambia mjomba tulia. Umeelewa Shizo mimi mwanangu unafanyaje? Shizo anatoka na mke wangu. Umeelewa? Sasa nikasema Shizo, hivi Shizo kweli anaweza akatoka na mke wa mtu mimi asiniambie Shizo tulivyokuwa marafiki? Eh? Hivi kweli ndugu yangu hizo taarifa za kweli wewe unatoka na mke wa Ruta? Yule mama yule mshangazi yule unaita kama kope nini?
Da. Yule bibi yangu yule nampeleka mazingira yake.
Eh, si ndio?
Ah, bwana mimi nisikufiche bwana. Wewe mwanangu leo mama nifunguke au sio bwana? Sija kuambia kitu chochote leo ni mama nikuchana, si unajua?
Ya wewe ni chani.
Bwana mimi yule pale yule abiria wangu ila wante moja nikimpelekea mazingira yake hiyo moja na mbili tatu, sio unajua tena vijana bwana.
Ya.
Kale kajilengesha mimi nimepita naye, unajua?
Chapa.
Nilipochapa mama sikakolewa, unajua? Unajua sasa mwisho wa siku yule mama mimi sikufiche mwanangu, lakini mwisho wa siku yule mama kafa kaoza, afu mwenyewe kanikolewa, mimi mwenyewe mama namuelewa, mimi sikufiche wala nini.
Ila Shizo, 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 Shizo bwana, twende mbele turudi nyuma. Eh? Hivi unavyoambiwa mke wa mtu sumu bwana.
Ah, geto tuna maziwa babu, kwani unajua geto tuna maziwa kibao ndani huko.
Acha mambo yako.
Kwani wewe pale nyumba ya nani unajua maziwa kwa kibao babu unaona?
Acha mambo yako Shizo. Shizo, eh? Yule ujue yule jamaa anatia hela ujue kwa mkeo wewe. Afu wewe unakuja tu na boda boda yako wewe unakula kilaini mwenyewe vichipsi chips yule bi mkubwa. Acha mambo yako bwana Shizo, nakuomba Shizo, achana naye. Mimi kanifuata. Kijiweni pale niko. Sijui skati nimekwambia ile siku unanipigia simu, mimi nataka niende kwenye harusi jioni. Ndio siku ile ile amekuja.
Ah?
Eh.
Kwa hiyo mwisho siku asemaje sasa mzee?
Oya akanipiga biti. Nikamwambia mimi nikimpata Shizo leo leo. Na sio basi sijapoa. Mimi sinajua pa kupata ndugu yangu. Au umeacha mambo yako siku hizi.
Ah.
Nasema nikikukosa hapa naenda pale. Ndichi pale.
Ulinikosefu pale.
Sasa.
Ah, sio unajua tuna mitaji ya kuvimba tena ile.
Sema bwana ndugu yangu twende mbele, hebu achana naye. Mimi ndugu yangu, wewe familia kabisa.
Ah. Sikiza nikwambie mwanangu, umeona mimi mazingira yangu mimi sababu bosi wa moja sio unaona sifanyi kazi kijiweni. Unajua sababu bosi mimi napata kwa mshangazi wangu ule. Sasa leo unaambia mimi nije nikae hapo nipauke mimi na nusu. Mimi bwana sikiza, mimi kuachana na yule mimi siwezi bwana. Sio unajua ile. Mimi yule pale bwana cha kufanya itabidi wewe ungenishauri tu mwanangu fanya kuwa makini. Sasa wewe sikiliza, wewe kuna mbona achana mimi siwezi kwa sababu mama mwenyewe kafa kwanza yule mzee mwenyewe mimi natamani yaani yule mzee mwenyewe sikiliza.
Come on Shizo, wewe Shizo wewe uogopi?
Mimi natamani yule mzee mwenyewe yaani jinsi gani, lakini sio mimi natamani. Mama mwenyewe kashasema bwana yule mzee mwenyewe ana kisukari sio na kinini. Najua mwenyewe. Mimi ile mijengo unaiona iko pale, ile mijengo. Mimi nisipokuwa baba ya nyumba, naso unataka nyumba ya kifahari. Utakuja pale nitakupunguzia kodi kidogo kwenye 250,000 kidogo utatoa 200,000, usitoe hata hela nyingi.
Eh, mwanangu mwenyewe nataka nikuoe, sema sasa.
Usije.
Shizo, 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 ndoto za alinacha hizo Shizo, eh?
Mimi nitakuwa baba mwenye nyumba mwanangu.
Yaani Shizo unaambiwa usitamani cha jirani yako Shizo. Yule mke wa mtu yule ameolewa, ujue Shizo watu wamelipa mahari. Alafu isitoshe yule mama anakuzidi umri Shizo. Umeelewa? Shizo wewe sawa, Shizo umenipita miezi tu Shizo. Umeelewa? Lakini Shizo yule mama achana naye. Umeelewa? Achana naye kwa sababu ni mumeo kwanza.